Mtazamaji wangu, tunaanza taarifa zetu kwa habari ya tanzia ambapo Wakenya 11 wamepoteza maisha kufuatia machafuko baina ya jamii zinazoishi eneo la mpakani mwa kaunti za Wajir na Marsabit katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Mzozo huo ambao umekuwa ukiendelea kwa muda wa miezi miwili sasa pia umepelekea mamia ya mifugo kuibwa huku takriban ya watu 300 wakigeuzwa wakimbizi wa ndani kwa ndani mwaka mpya.
Eneo hili la mpakani mwa kaunti za Wajir na Mandera limegeuka uga wa vita kufuatia vipindi virefu vya mzozo baina ya jamii zinazoishi hapa, vita ambavyo vimechacha zaidi katika siku ya kwanza ya mwaka mpya. Na hii leo watu 11 wamepoteza maisha vitani hapa. Sasa hali ya tashwishi imetanda hapa, huku baadhi ya wenyeji wa eneo hili la mpakani wakihepa makwao, wanakusanya virago na kujisalimisha kama wakimbizi wa ndani kwa ndani.
3 days ago, a settlement called Welgaras, 8 kilometers from Arbajan, has been attacked and two houses burnt. 2 nights ago, a location called Baragode has also been attacked.
Vita hivi vinasababishwa na upungufu wa maji na lishe ya mifugo katika eneo hili kufuatia vipindi virefu vya kiangazi vinavyoshuhudiwa hapa. Aidha, uhasama wa koo za eneo hili la mpakani mwa Wajir na Marsabit pia unachochea ghasia hapa.
Sisi tukiwa viongozi kutoka kaunti ya Wajir tumewasiliana na wadugu zetu kutoka Marsabit na Isiolo. Tutakaa tutatue ile shida ambayo iko kati yetu.
Huku serikali ikiendelea kupambania hali ya ushwari kurejea katika eneo hili la mpakani, viongozi wa kisiasa pia wameonywa dhidi ya kuchochea ghasia baina ya jamii za hapa. Lois Wangoi, NTV.